Ni aje watu wangu, kuna kitu kimoja nilikuwa nasema leo, ukipata muda tunaweza tukakizungumzia. Hivi kwa nini mtu aweke pesa benki? Sasa kwa hapa Tanzania, Kenya, Uganda na nchi nyingine za Africa. Yaani wewe unaweka pesa benki, inapitia makato kila mwezi, ukiwithdraw inakatwa, ukideposit inapunguzwa, kuna deduction nyingi tena kubwa sana. Unajaribu kujiuliza kuna umuhimu gani? Yaani ukiacha tu swala la security kwamba pesa inakuwa katika sehemu salama, kuna umuhimu gani ya mimi kwenda kuweka pesa benki? So amekaa tukifikiria, unajua kuna option nyingi. Unajua kama vijana na vipato vyetu vinapitia makato mengi, unakuta mtu unapitia PAYE, unakuta mtu unapitia NHIF, unakuta mtu unapitia makato ya loan board. Kama mtu yuko na mkopo wa chuo, pesa inakatwa inakatwa inakatwa, yani mpaka unakuja kuishika pesa mkononi unajikuta hata imeshakatwa 50%. Sasa tujiulize, almost 50% ya kodi ya pesa inakatwa, benki zinakata, ukiweka kwenye mobile money inakatwa, bado pesa uje uipate, uanze ku pay bill zako, makato ni mengi, ni mengi. Lakini kuna option moja ambayo kama vijana tukizingatia inaweza ikatusaidia sana sana kwenye swala la makato, security ya pesa ambayo ni common hata benki wanatoa, lakini hasa kwenye kipengele cha makato tunaweza tukakibypass. Unajua ukiwa Tanzania unaweza ukafungua account ya cryptocurrency ukatunza pesa zako in form of crypto. Nikizungumzia cryptocurrency unazungumzia hizi major kama Bitcoin na Ethereum. Unajua ukienda Binance unaweza ukafungua account ukawa unaweka savings zako in form of crypto. Kwa hiyo kama shillings huwa ina tabia sana ya kupoteza thamani. Shilling inashuka thamani kila kukicha, purchasing value yake inaenda chini. Kwa hiyo kuna option. Fungua cryptocurrency account kwenye Binance, nazungumzia Binance, nunua crypto Bitcoin. Hata kama Bitcoin sasa hivi price iko juu, unaweza ukanunua kwa fraction ya chini kabisa. Unaweza ukapata hata Bitcoin ya 200,000, 300,000. Kwa savings zako ukiziweka kule, kuna namna ambayo utakuwa umebypass. Nitengeneze video ya kuonyesha jinsi gani ya kununua Bitcoin ukiwa Tanzania.